Na sijasema ati huwa nakosa kuisupport juu ni mbaya.
Aha.
Hapana, ni venye tu sipendi.
Okay.
Oh, hapendi.
Okay. Nimekupata sasa.
Sio ati ni mbaya, iko tu sawa.
Ah. Unajua nauliza spiritually. Ah, sijui kama mnanipata. Nauliza, unajua kuna watu walikuwa wanasema kuna Red Devils, kuna watu wengine wanajitanga sijui nini nini, unaona?
Aha.
Kuna watu wanaitanga ma nini? Mipira kwa njia mingi sana wanaziita majina zingine ambazo hazi nini. So that's why
Okay, unajua kama hauko ndani ya kitu huwezi ielewa, si ndio?
Ni kweli. Ni kweli.
So mi sielewi mambo na mpira hata spiritual.
Aha. Aha.
Juu sio kitu ambayo niko ndani yake ama nimeweka akili yangu kwenye hiyo mpira.
Ni kweli. Yes.
Ndoa ya ukweli. So huwezi enda kuolewa kama maisha yako na ya mtoto bado yamefungwa.
Mhm. Mhm.
Lazima tukufungue kwanza, tufungue mtoto ili mkienda kule mnaanza maisha mapya, si ndio?
Mhm. Mhm. Mapya. Mm.
Bila kukua na ile ya ati ushaenda kuolewa, umejiwekea kwenye ndoa ya pili, umeingiza mtoto wako kwenye ndoa ya pili, na huko kwa baba mzazi bado hajaachilia maisha ya huyu mtoto.
Mhm.
Tuko pamoja? So kuna mambo matatu nataka ujiombee.
Mhm.
Ufungue maisha yako. Hata kama bado nakuombea, pia ni vizuri wewe ujifungurishe.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Usipatana na nabii wa Mungu?
Hapana.
Na kwani umeogopa?
Si ati nimeogopa.
Sio msaliti, najua ni kama anaogopa, anashindwa, kwani nimekosea nini tena?
Najaribu kuangalia kalenda yangu naona ai hakuna mahali. Okay, I don't know.
Hukuwa na appointment.
Okay, sio mambo baya.
Mm. Mm.
Aha, Sama. Tanipea tu dakika kadhaa.
Ni sawa tu, ni sawa.
Niongee tu naye kidogo tu.
Tutoke ama tutaenda aje?
Ni kama tutoke. Ni gani rahisi? Hatutatoa Sama kwa gari yake. Tukipata ka nafasi tunaweza ongelelea.
Haya, wacha. Okay.
Naweza shukuru.
Acha niwashikie.
Na mimi ama mimi.
Wewe ndio nataka.
Oh.
Wacha tuingie hapa kidogo, tutoke kwa barabara. Unajua ikifikia ni mambo ya prophecy. Mimi sipendangi
Suzi mbona hey, kwani unaogopa? Kama Suzi ananiangalia anashangaa kwani?
Ah, si ati naogopa. Niko sawa.
Au usiwe na uoga.
Niwashukishe. Okay.
Suzi, dakika tu kidogo tafadhali.
Yes.
Acha nikufungulie Suzy.
Nitashikia tu hii side.
Oh.
Ah, wacha sasa nifungulie juu ashakuja jameni.
Usiniogope.
Ah, si ati naogopa. Unajua sasa ukimeet mtu the first time.
Na wewe ni mrembo, unajua sijawahi kuona. Yaani nakuonanga tu kwa mtandao.
Asante. Kwa mtandao na kuanga hivi ni kujaribu tu.
Sio kujaribu, sema umebarikiwa.
Amen.
Mungu amekupea.
Mm.
Amekukubali ili.
Amen. Nĩ riri mwerũ. Thank you so much.
Si ndio hiyo riri mwerũ wa Ngai.
Asante.
Sasa sijui tutaongelelea wapi.
Anyway, mimi niko sawa.
Si kama hapa tunaweza pata kasoda, tutakunywa kasoda ama utaka?
Ukinunulia siwezi kataa.
Tu confirm kaa kwanza iko. Najua mimi sipendi soda sana.
Upendi?
Sipendi.
Upendi vitu sweet sweet?
Mimi napendanga kama maziwa.
Oh.
Tumaji. Maji kweli.
Niko, oh, ndio anakuja. Habari?
Kuna maziwa? Uzi utakunywa soda ama maziwa?
Anything. Uko sawa nayo.
Okay, itisha yenye unataka.
Yenye nataka. Kuna Minute Maid ya tropical. Iko? Ni kabaridi?
Nataka kabaridi na venye kuna baridi.
Utanisaidia na straw?
Unaweza kuwa na kamfuko. Wenzetu wasione kama sisi ni wachoyo tunakula na tumewaacha huko tutawabebea.
Unaweza kuwa na kakari bag. Utanipea, utamupea, I mean.
Nisaidie tafadhali. Na sasa hata sijawauliza chenye watatumia. Nitauliza.
Unajua zawadi ukileta unakopokea tu.
Najua kuna ingine unaweza pelekea mtu na labda haitumii.
Eh. Oh.
Okay, simsaidie na hiyo maziwa. Sama najua yeye ni mtu wa maziwa.
Eh, samani yeye ni mtu wa maziwa, si mtu wa
Shida ni vyenye sijui kama ataka kunywa kakiwa kabaridi.
umpe warm. Maziwa nayo wanapenda.
Nananga akipenda kama maziwa. Maisha inakupelekaje Suzy?
Iko poa, bado tunang'ang'ana, tunajituma tu.
Lakini naonanga kwa mtandao unang'ang'ana. Vizuri sana. Unajitoleanga sana, Mungu akubariki.
Amen.
Najua wakati unashikilia maisha ya mtu, Mungu naye anakuanga ameshikilia yako hivyo.
Ni kweli.
Huwezi shikilia yangu na ujishikilie. So Mungu anashikilia yako na unashikilia yangu.
Bado najituma, tusilale njaa.
Usiwahi, mwezi lala njaa. Mungu na yeye anakuanga mwaminifu kwa vitu ambazo tunatumia tukiwa duniani. Sasa kama chakula, Mungu hawezi tunyima chakula.
Ni kweli.
Anakuanga ametuhesabia mkate wetu wa kila siku. Hata amesema kwenye maandiko yake tumuitize mkate wetu wa kila siku. So as long as umeamka na amekupea afya mzuri ya mwili, namwambia tu Mungu, naomba unipe mkate wangu wa kila siku, na pia unakumbuka kuombea wenye hawana.
Nani? Wenye hawana.
Mama, nitakusumbua, niwekee maziwa ngapi? Ni wangapi?
Wako watatu.
Watatu. Niwekee maziwa 4. Kuna watu niko nao pale, wasione nimebaia moja na nikajibaia. Ni vibaya. Taniwekea straw hapo ndani. Yako iwekwe pamoja.
Niweke glasi yangu tukunywe tu pamoja.
Okay.
Zinaweza kusaidia kubeba.
Sawa. Sijui tutasimama wapi Suzy. Sijui tutasimama wapi hapa, naona kuna kelele mingi.
Anywhere. Kuna kelele, si tunaweza songa pale basi.
Okay.
Chukua change yako.
Sawa, asante.
Asante. Prophetess, nimesema asante. Na mahali Mungu ameitoa irudi mara 10.
Amen.
Thank you so much.
Amen, amen, amen. Hata tunaweza simama tu hapa.
Anywhere, mimi niko sawa.
Unajua hapo nimeona kuna kelele mingi.
Kuna, I guess kuna ni club iko.
Na sitaki tukifika huko kwa church tuanze kuchanganya.
Niko ega.
Okay, sijakuita ati ustuke sana. Juu unajua unashangaa nabii ameniitia nini.
Unaweza shtuka hata ukiitwa.
Hapana, sijakuita kukiwa na ubaya. By the way, nimekuwa nikiombea kazi yenu sana.
Asante.
Na niliona msaliti huyo, msaliti mwenye nilikuwa nimepata wa kwanza Samaa alimtoa.
Alimtoa.
Lakini bado nataka ujiombee sana kuhusu maisha yako. Uko na bwana?
Hapana.
Juu naona tu katoto.
Niko na mtoto, sina bwana. Bwana ni Yesu.
Upokee Bwana katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna vita iko mbele yako. So hii vita nataka tuiombee sana na ni hapo kazini. Unaona kati wenye mnafanya kazi nao, kuna watu wanaona Mungu amekupea favor sana. Unakubalika na mafans wako. Umekuwa ukishikilia maisha ya watu. Kuna watu, okay, sisemi kuna watu, kuna mtu hafurahi
Kuna mtu hafurahishi na kazi yangu ama wafanyikazi ama shindwe.
katikati yenyu. Kuna mtu hafurahishwi na kazi yako, hafurahishwi na ile favor umepata kwenye hiyo kazi, na favor inapeanangwa na Mungu.
Na Mungu.
So nikasema nitakuita, unafaa uombe sana.
Okay.
Ujiombee sana, uombee kazi ya mikono yako. Kazi ya mikono ni kazi ya mikono yako. Mungu ameibariki. Mungu anasemanga anabariki kazi ya mikono yako.
Yetu.
So, okay, niliombea hiyo jambo sana na likawa linanisumbua. Nikasema nitakuja tukionana, nilikuwa nimesema nitaambia Sama nitie ili nikuambie. Uombee kazi yako sana.
Okay, mimi mwenyewe niko na shida ama ni
Hapana, sio wewe. Kuna nyota yako inapingwa. Kuna mtu anaumwa juu vyenye unafanya, anataka ye mwenyewe afanye.
shida katika jina la Yesu.
Na sasa yeye hana hiyo favor, hajafikishwa hiyo level na Mungu. So anaharakisha Mungu. So ameingiwa na spirit ya wivu. Tuko pamoja? So anataka kukupinga ili uondoke kwenye kazi, aone kama atarudishwa
Kazi.
kazi, atawekwa kwa nini yako mahali wewe ulikuwa. So uombe sana Suzina, nitakuambia, nitakuzidi pia kukuombea kwenye maombi na maisha yako pia. Kwani mzee mwenye mlikuwa umepata katoto na yeye alienda wapi?
Alipata mtu mwingine.
Alipata mtu mwingine? Na unajua kuna shida kwa sababu ni kama bado hajakusahau.
Lakini hatuongeangi.
Mungu anataka kukupea mume wa ndoa, lakini huyu mzee ni kama amekufunga. Sijui anakufunga juu ya mtoto ama anakufunga juu ya nini. Ni kama alikuwa amekupenda ndio ulimwacha ama ni alikuacha?
Ni aliniacha, alichukua rafiki yangu.
Oh?
Sasa tukaachana na yeye. Juu mimi singekubali kuletewa bibi mwingine kwa nyumba.
Pole pole. Na sasa mbona akashikilia maisha yako juu amekufunga? Okay, sitaki uweke nini sana, lakini utakumbuka maneno haya yenye nakuambia hapa. Suzi, naona kuna mzungu. Sijui kama unamfahamu. Acha kuficha Suzi. Na mtakatifu hadanganyangi.
Hey, Mungu Baba, mimi hata sijaipata mzungu hata wale wa Facebook.
Uko sure?
Haki ya Mungu before God, mimi sijai mzungu, hata sijaiota.
Na Mungu akikupea mume mzungu? Kwa sababu naona mzungu mahali. So kama hajakuja ama kama bado hamjaongea, kuna mzungu.
Unajua Bwana anatoka kwa Mungu, sasa siwezi.
Roho Mtakatifu ananinenea kuna mzungu na anataka ndoa ya ukweli.
Amen. Anitumie tu ya ukweli.
Lakini kuna kifungo kwenye ndoa yako. Huyu mwanaume mlikuwa na yeye mwenye umepata mtoto na yeye anafunga.
Anafunga.
Anafunga ndoa yako, hataki uolewe. Hata nimeshangaa sana ukiniambia yeye alioa.
Si alioa na kamove on na mtu mwingine na hata ako na mtoto.
Na imagine ni kama bado ameshikilia mapenzi yako sana. Anafunga, hataki upate bwana kwanza wa ndoa.
Ama ndio maana hata sipatangi wa kunisimamisha.
Amefunga ndoa yako. Na sasa itabidi tuombe sana kwa sababu wakati anafunga ndoa yako atafunga hata maisha ya huyu mtoto wako. Unajua mtoto ni wake na ako na nguvu juu ya maisha ya huyu mtoto.
Ni kweli.
So kile kitu ambacho anaweza nena kuhusu mtoto kina urahisi wa kufikia yule mtoto. Tuko pamoja? So ni vizuri hata huyo mtoto, hii wiki nataka kwenda home.
Nitakia.
Sijui kama unaweza niruhusu tuombee yako katoto. Unaweza niletea, unaweza niita yenye utaona ni mzuri kwako.
Mimi sina shida. Mi anything, mi ukiniambia nimlete hata sasa hivi naweza kuja na yeye.
Huyo mtoto tunafaa tumfungue kwenye kifungo cha babake, kwa sababu sasa kama ali move on na anasaidianga mtoto, so hakuna any communication,
Hakuna any communication.
na mbona anafunga maisha yenyu?
I don't know. Mimi hata nilimblock, sitaki mambo yake kabisa.
Okay. Sasa wewe ukae ukijua kuna mzungu, sijui ako wapi, sijui kama mko na yeye ama nikukuja atakuja, but kuna mzungu,
Mi sina, sijamuona unless kama ako kwa njia, but sina.
but kuna mzungu ako somewhere, maybe alikuona akakutamani, hata yeye anaomba Mungu mpatane na anataka ndoa ya ukweli.
Amen.
So huwezi enda kuolewa kama maisha yako na ya mtoto bado yamefungwa. Lazima tukufungue kwanza, tufungue mtoto ili mkienda kule mnaanza maisha mapya, si ndio?
Mapya.
Bila kukua na ile ya ati ushaenda kuolewa, umejiwekea kwenye ndoa ya pili, umeingiza mtoto wako kwenye ndoa ya pili, na huko kwa baba mzazi bado hajaachilia maisha ya huyu mtoto. Tuko pamoja? So kuna mambo matatu nataka ujiombee.
Ufungue maisha yako. Hata kama bado nakuombea, pia ni vizuri wewe ujifungurishe.
Jiombee.
Ndio hata Mungu aone kweli Suzy ako tayari kufunguka. Unajua siwezi enda kufungua maisha yako na labda wewe mwenyewe uko sawa ukiwa kwenye hikyo kifungo. Tuko pamoja? Ujiombee na tutaomba bado ili Mungu afungue hiyo maisha yako, afungue maisha ya mtoto wako na kazi.
Amen. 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 Amen.
Uombee kazi yako sana. Hiyo nyota yako shetani anaandamana nayo sana. Najua shetani anatumianga tu binadamu.
Ni kweli anatumia tu binadamu
Shetani hawezi jilete ati amejileta hivi, anatumia tu binadamu. So hata unaweza chukulia mtu kwa ubaya, lakini ni shetani yako ndani yake.
ndani yake.
Huyo mtu ameona nyota yako inang'aa sana.
Okay.
So anataka kuimaliza.
Kuimaliza.
Naweza pata hata mgeganishwe huko kwa ofisi, hata Samaritan uone hataki kukuona.
Kweli.
Na sio kupenda hata kwa Samaritan. Ni ile maneno mabaya atakuwa amepewa. Na unajua spirit ni mbaya sana. Huyo mtu amejificha tu ndani yenu. Hata ni venye siku anataka kuongea Samaritan akiwa hapo.
Si ungeniambia ni nani nimwepuke.
Juu hiyo sasa inakuhusu, haihusu kazi, ni kazi yako anapingana nayo, sio ati mambo na juu umeona siku anataka kuongea na nani?
Ni kazi yangu. Okay. Ni mtu tunafanya kazi naye, ni mtu najua.
Sana vizuri sana, hata ni rafiki yako sana. Alafu pia kuna kitu nitakuonya kama mtumishi wa Mungu. Sio kila jambo mtu huongea kwa rafiki yake. Naona ni mtu huwa mnashare sana mambo zenu za kikazi, za kimaisha. So kuna mambo zingine hufai kuongea na mtu. Unajitolea sana, unajitoa sana kwa huyo mtu, na ndio ameweza kukuattack. Unajua ni vizuri kukuwa na siri zingine. Kuna siri zingine zinakuanga ni zako na Mungu. Tuko pamoja? Sio lazima ushinde ukiambia mtu ati okay, plan zako umemwambia nataka hivi na hivi. Ataenda anaipiga before. Ndio unaona unajaribu kila kitu, ikifika nusu inakataa.
Inakataa, ina backfire.
Ina backfire kwa nini? Kwa sababu ya mdomo ya Suzy. Kwa sababu ukifunga mdomo useme su, kwa mfano umeambia Mungu nataka jambo fulani, hiyo ni siri yako na Mungu. Unaona ukiombea hilo jambo, wacha kushinda ukiambia mtu ati nimepanga kitu fulani. Ikiwezekana kuwa ni siri yako na Mungu. Juu unaenda kuambia huyu rafiki yako, anajua okay, nataka kuendelea, anaenda anaika short.
Anafunga.
Sasa utashangaa anafanya kazi, nimekubalika, mshahara napata, lakini nikipanga mipango zangu hakuna jambo hata moja inaendelea.
Ikienda unaona inaenda hii na ingine hii haiendi vizuri.
Si ndio hiyo? Ukipata pesa unapata kabisa nimepata pesa. Sometimes pesa imetawanyika na hakuna kitu umefanya yenye ulikuwa umepangia.
Ni kweli. Ni ukweli. Hiyo nao ni ukweli, prophetess.
Si ndio hiyo sasa? Sasa hiyo sababu yenye imefanya ni hiyo. Kwa sababu kuna mtu anapigana na wewe kikazi.
Kikazi.
So uombee mtoto wako, ujiombee na uombee kazi. Na mimi pia nitazidi kuwaombea.
Amen.
Kwa pamoja. Usiwe na hofu na usiogope. Hapana. Uwe muombezi. Na unaendanga church?
Naenda kazi.
Unaendanga kanisa?
Nini kanisa? Mi ni mtu wa kanisa.
Unaendanga church wapi?
In Christ Ministry.
Oh, okay. Ukuwe muombaji sana Suzy. Sisemi hujaombanga, unaombanga. Lakini kwa haya mambo ya tatu, kuwa makini sana ukiomba. Uongezee bidii.
Niongezee bidii.
Waambie Mungu wewe umejifungua. Kwa roho yote ambayo imefunga maisha yako, wewe umejifungua, wewe sio mtu wa kufungwa. Hata kama ni nani anakufunga, hana nguvu na uwezo juu ya maisha yako.
Amen. Amen.
Ujifungue kabisa na mimi bado nitazidi kukuombea.
Amen. Asante sana. Na kile kitu ambacho umeniambia nitafuatilia. Nita keep on kuomba. Kama ni hiyo marafiki juu sijui ni mgani, juu mimi nikipenda mtu nampenda na roho yangu yote.
Thank you. Asante.
So kama
Amen. Thank you muno. Thank you. Thank you. Thank you. Nĩ ndamũkĩra ngari ĩyo. Thank you.
hata umenenewa. Sasa ile kitu nimekuambia
Sawa, nĩ tũkwaria. Ĩni. Thank you.
hiyo mambo ya kushare na watu juu sasa kazini, unajua mi najuanga nikienda place tunakaa kama brother na sister, tunashare vitu, so hiyo ndo nitapunguza, niwache kuambia watu mambo yangu, maybe progress, maybe mambo yenye niko nayo in future, what I want to achieve.
Mambo yenye utabadilisha, mambo na kazi huwezi badilisha kwa sababu labda lazima mkuwe na mipangilio ya kazi, si ndio? Kitu yenye nimekuonya ni kuhusu maisha yako, kuhusu mipango yako.
Kuhusu future yako. Tuko pamoja? Hiyo ndio utapunguza maneno mingi. Unajua kuna mambo za mtu personal na mambo za kindani.
Ni kweli.
Tuseme kwa mfano, kila mtu hufurahi wakati okay, sisi wa mama ama wanawake hufurahia tukiwa kwenye ndoa, si ndio?
Ni kweli.
So maybe umeenda mbele za Mungu ukamwambia Mungu, mimi sikuoleka, lakini ulinipea mtoto na unashukuru kwa sababu ya maisha ya huyu mtoto, lakini kwa saizi ningetamani kuwa kwenye ndoa. Si unaona ni ombi umeweka mbele za Mungu? Alafu after hapo umetoka, umeenda umeambia mtu, Prophet Ann, mimi niko na maombi naomba, nataka Mungu. Okay, sio mimi. Imagine sasa saa hizo si hata sio mimi unaambia. Mimi niko afadhali naweza tu endelea na kuambia endelea na kuomba na mimi nitakusaidia na maombi.
Endelea na kuomba.
Imagine kuna mtu umeenda umeambia na yeye anauliza, oh, mimi mwenyewe nimeolewa. Ndio yeye aolewe. Ataanza wewe unaomba, yeye anapigana na hiyo maombi.
Na inapinga. Okay.
Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Unaenda unapata mtu mwingine hapo. Hey, mimi kama Suzy, kuna job nataka nifungue. Ama niko na maono fulani. Ikifika hapo anaenda anaanza kuipinga.
Kuipinga.
Sasa unaelewa Suzy? Hivyo sasa.
Lakini nikwambie kitu, prophetess. Sasa hata ndio naona ni kama Mungu ana mimi kutoka nitoke kwa ndoa na kuanga na phobia. Juu hiyo ndoa ya kwanza ile kitu ilinihappenia, siwezi tamani tena. So ndio maana hata nikipata na marafiki, hata mtu akuja nikatie, naenda naambia rafiki yangu, mimi huyu mtu mi hata sitaki mambo yake juu inanikumbusha the past. So I need to pray God hiyo connection kama kuna any between baba ya mtoto itoke.
Ndio umesikia mara ya kwanza nimekuambia Mungu ananena kuhusu ndoa yako na mzungu. Si nimekuambia hivyo mara ya kwanza?
Umeniambia hivyo.
Nikasema sitaki uingie kwa ndoa ya pili kama hatujakufungua na hatujafungua mtoto wake, wa mtoto wako.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.